Bado zinakataa imani, wako mwilini, wanashindwa kuelewa lugha ya rohoni, kwamba Yesu anapozungumzia kuhusu chakula cha uzima na kukila, anazungumzia kumwamini yeye, kuamini kile ambacho mwili wake utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wao bado katika akili zao zinafanana na wale watu ambao wanaamini kwamba meza ya Bwana ina uwezo wa kuwapa uzima, kwamba kula mwili wa Kristo wanachukulia kwamba ni mfano wa kila mmoja kugawana vipande vipande vya mwili wa Kristo, kwamba mmoja angekata mkono, mwingine angekata mguu, mwingine angechukua sikio, mwingine angechukua jicho la Yesu. Kwa kufanya vile wanaamini kwamba wanapata uzima, lakini Yesu anawaambia kwamba wasikitendee kazi chakula chenye kuharibika, kwa sababu hata kama wangekuwa na uwezo huo wa kumchukua Yesu wakamchemshe, wamnywe supu, still wasingeweza kupata uzima, kwa sababu bado ingekuwa wanakitendea kazi chakula chenye kuharibika ambacho kinaingia tumboni, baada ya hapo kitaenda chooni, hakina madhara katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kukuonyesha kwamba hata kama Yesu Kristo angewaruhusu wale watu wamchinje, wamle, kwamba wakajitoa ufahamu kwamba wana uwezo wa kumla Yesu Kristo katika mwili, bado wasingeweza kupata uzima, kwa sababu uzima wa Yesu Kristo haupo katika kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa Yesu Kristo haupo katika kula na kunywa. Uzima wa Yesu Kristo upo katika kumwamini. Haleluya. Upo katika kumwamini, kuamini kile mwili na damu yake ulikuja kutimiza. Ndio maana mstari wa 53 anasema, basi Yesu akawaambia, amini na waambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hawa watu wanazidi kuchanganyikiwa. Mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Angalia mstari wa 55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Hapa ndipo ambapo watu wanachanganyikiwa. Wanachukua divai, mazao ya mzabibu yale wanatengeneza, sema hii ni damu ya Yesu. Kile kitu ambacho wenzao waliogopa kukifanya. Maana hicho mnachokifanya leo, hawa wenzenu katika kitabu cha Yohana sura ya 6 waliogopa kukifanya. Walikuwazika nacho kwamba tunawezaje kumla huyu mtu? Tunawezaje kuingiza mirija kwenye mishipa yake ya damu, tukatoa damu tuinywe damu yake? Inawezekanaje? Anakufuru. Ndicho mnachokifanya leo. Muda wowote ambao unachukua maji na kuyabadilisha kuwa damu ya Yesu, unafanya kitu ambacho hawa ndugu hawa Wayahudi waliona hakiwezekani. Yaani pamoja na katika hali ya kutokuamini waliona hilo jambo ni gumu sana. Kumla Yesu, kuingiza mirija au kuingiza mirija kwenye mishipa ya damu ya Yesu Kristo, achukue damu yake wainywe ili wapokee uzima. Waliona ni kitu kigumu. Ila waamini leo kwa kutokuwa na ufahamu sahihi wa maandiko, wanachokifanya ni hicho. Wanatamani hata Yesu Kristo angekuwepo katika mwili leo, wakamtoboe, wapate damu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho haiko sawa, kwa sababu damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo haupo katika namna ya kumla Yesu Kristo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo angekuwepo katika mwili leo, ungefanya hicho unachokifanya. Sheria za utawala wa serikali za wanadamu zilipaswa ziwe juu yako, ufungwe kwa sababu umeua. Umeua kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba kwa kuchukua damu ya Yesu kwa ukiinywa unapokea uzima. Ili hali yeye mwenyewe mwenye damu yake amesema kwa kufanya hivyo huwezi kupokea uzima, labda unaweza ukapokea kuumwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umekula kitu kisicho sahihi, umekunywa damu ya binadamu, umekula nyama ya binadamu ambayo sio sahihi na ipo against kabisa na utamaduni wetu. Lakini Kwa sababu Yesu hayupo katika mwili, mnachukua mwili wake sasa mnauweka kwenye biskuti, mnachukua mwili wake mnauweka kwenye mkate, mnachukua damu yake mnaiingiza kwenye divai, kwenye mzao wa mzabibu, wengine wanaingiza kwenye soda, wengine wanaingiza kwenye kemikola, kwamba hiyo ndiyo damu ya Yesu. Lakini mnafanya kitu ambacho sicho na hakina faida yoyote ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hicho ni chakula kinachoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu angekuwa katika mwili leo, ungekula mwili wake katika jinsi ya mwili, ungekuwa umekula chenye kuharibika, kwa sababu damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo.